Mgombea mwenza urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Fatma Abdul Habib Fereji amesema chama kitahakikisha kinawaletea maendeleo ya kweli wananchi wake iwapo watapata ridhaa ya wananchi katika kuiongoza nchi. Akizungumza katika kutafuta wadhamini wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo huko Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, mgombea mwenza huyo amesema chama hicho kimekusudia kuleta maendeleo ya Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla ili kila mwananchi aweze kufaidika na uchumi wa nchi yake.
Hapa tuongee machache sana. Najua kwamba tumeshachukua fomu na kuna vitu tunahitaji kuvilinda mpaka tuweze kuteuliwa. Tarehe ya kampeni bado, kampeni itaanza mara tu baada ya kupewa sisi fursa kwamba tumeteuliwa kuwa wagombea. Hapo tena mmemsikia kiongozi wangu mgombea urais anasema saa 6 ikiingia 6:01 tunaanza kampeni ya kuisafisha nchi hii, kuileta katika maendeleo ya kweli ambayo kila mwananchi atayaona ndani ya nyumba yake, ndani ya mifuko yake, kwa sababu tumechoshwa kuambiwa uchumi umepanda, uchumi umepanda, nchi iko kwenye daraja la ngapi nzuri ambayo sasa pia imeshashuka, lakini wananchi wa Tanzania tumebakia wengi wengi tukiwa katika hali ya umaskini mkubwa sana. Kwa hiyo tunajiuliza uchumi huu unapandaje? Niwaambie kwamba tunapata mgombea urais ambayo hiyo ndilo analolitaka, ahakikishe akisema uchumi wa Tanzania umekuwa, kila Mtanzania auone ndani ya nyumba yake, aone kwamba analala akiwa hana wasiwasi kesho atakula nini, aone kwamba nikiugua sina wasiwasi nitakwenda hospitali na nitaweza kutibiwa bila ya malipo. Wazazi, kina mama waone kwamba wanapotaka kwenda kujifungua hawana shida kwamba lazima kwanza tuweze kuweka kucheza upatu kwamba unakwenda kujifungua, kwamba kutakuwa na malipo unatakiwa uweze kuyalipa. Huyo ndiyo rais wetu mtarajiwa. Inshallah, tutakapokuja sasa wakati wa kampeni, tutaeleza sera zetu nzuri ambazo nina hakika zinauzika kwa Watanzania, na hakuna mgombea mwingine wa chama chochote atakayeweza kushinda sera za ACT Wazalendo. Na ninaamini kama ambavyo tumeanza kuona mabadiliko makubwa, chama hichi kinakwenda kushika dola ya nchi hii wakati utakapofika. Wito wangu kwenu wananchi wa Tanzania, lakini hususan wanachama wetu wa ACT, mtupe mashirikiano makubwa kipindi chote cha kampeni kitakapoanza, lakini zaidi kuhakikisha kwamba hakuna anayebaki wakati wa kwenda kupiga kura, kuhakikisha muda ukifika tunamchagua Othman Masoud Othman kuwa rais wa Zanzibar, ambaye ndiye atakayekuja kuinusuru Zanzibar hii. Lakini vile vile kwa ujumla tunachagua mgombea urais Luhaga Mpina na mgombea makamu wa urais ambaye niko mbele yenu, si mgeni kwenu. Tunashika madaraka nchi hii na kuweza kuleta mema, kujenga taifa la wote ambalo litakuwa na maslahi ya kwetu sote. Asanteni sana, nawapenda. Naomba mniruhusu niendelee kwenda kuomba udhamini kwa wenzenu wengine ili nikamilishe.
Na hapa mwenyekiti wa ngome ya wanawake ACT Wazalendo, Janet Rite, naye akatoa neno kwa wananchi hao.
Kupitia timu ya hamasa na wanawake wa Tanzania tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana ndani ya nchi yetu. Tanzania iko tayari, lakini ACT Tayari kwenda Magogoni Ikulu. Nchi yetu ina msiba mkubwa, msiba wa kiuchumi, msiba wa kunyimwa haki, msiba wa gharama kubwa za maisha, na wanaoweza kutatua changamoto hizi sio wengine, ni ACT Wazalendo. Twende tukapambane, tutafute kura, na wao wanajua kwamba hawajawahi kushinda kwa Zanzibar, hawajawahi kushinda. Uongo kweli? Anasema ndugu yangu Jusa yule bwa mdogo arudi Mkuranga, huku si kwake. Na mimi nitaandaa timu ya hamasa kule impokee, msindikize Mkuranga na vifurushi vyake.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.